Waheshimiwa wengi sana mna maswali. Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, adha iliyopo Urambo ya hospitali ya wilaya kuhudumia population nje ya inayohitajika ni sawa na ile ya hospitali ya mji wa Tarime ambayo kwa kweli, na nimeshaongea mara nyingi sana hapa bungeni, inahudumia watu ndani nje ya population ya mji wa Tarime, wanatoka Shirati na wengine wanatoka halmashauri ya wilaya ya Tarime, wengine wanatoka mpaka Serengeti. Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa kujua kituo wananchi wa kijiji wa kata ya Kenyamanyori waliamua kujenga kituo cha afya ili kupunguza ile population ambayo inaenda pale kupata huduma ya halmashauri ya mji wa Tarime, na nishauliza hapo kaidi kwamba ungeweza kupeleka fedha. Ningetaka kujua sasa ni lini serikali itapeleka fedha kusapoti nguvu za wananchi ili tuweze kuwa na kituo cha afya Kenyamanyori kupunguza adha wanaopata wajawazito na watoto.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu mazuri yote kwa maswali yaliyoulizwa hapo awali. Tunafahamu mkoa wa Mara umekuwa na changamoto mbalimbali za sekta ya afya, lakini hata hivyo tumefanya investment kubwa katika mkoa wa Mara, na tukifahamu kwamba eneo la Tarime mji naye kuna changamoto hizo, lakini jukumu la serikali kuangalia nini kifanyike katika maeneo hayo kama tulivyofanya kazi katika mkoa mzima wa Mara hivi sasa. Kwa mfano, kwa sasa hivi tunajenga hospitali za wilaya takriban 3, lakini kuimarisha vituo vya afya. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Esther Matiko, kikubwa zaidi naomba nimwagize mganga wangu mkuu wa mkoa kule mkoa wa Mara kwenda kufanya tathmini na kuangalia na kutuletea taarifa ili mradi katika mchakato wetu wa bajeti unaokuja mwezi wa 5 tuangalie jinsi gani tutaweza kuaddress matatizo ya maeneo hayo, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tarime mji wapate huduma vizuri. Asante sana.
Mheshimiwa Edwin Sannda, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Hospitali ya mji wa Kondoa inahudumia takriban halmashauri 6. Tunazungumzia Kondoa vijijini, Chemba, Kiteto, wakati mwingine mpaka Hanang' na Babati. Bajeti tunayopata ni shilingi milioni 45 kati ya milioni 160 ambayo tunahitaji kutoka Basket Fund. Nimelizungumzia sana hili kwenye bunge hapa. Je, ni lini sasa serikali itakubaliana na uhalisia wa mahitaji hayo iweze kutukubalia na kutuongezea bajeti yetu kukidhi mahitaji ya wananchi wa maeneo hayo?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sannda, mbunge wa Kondoa mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna changamoto katika maeneo ya miji, ukiachia ile halmashauri ya mji wa Kondoa, lakini kwa dadangu Esther Matiko pale Tarime, lakini hali kadhalika kwa Chumi pale maeneo ya Mafinga. Maeneo hayo ndio maana tumewaagiza wataalamu wetu sasa hivi wanafanya analysis kuangalia changamoto kubwa ya idadi ya watu na mgawanyo wa fedha kwa lengo kubwa katika basket fund nini tuweze kuregulate vizuri ili mradi maeneo hayo yaweze kupata huduma vizuri. Kwa hiyo naomba tuwe na subira kidogo, wataalamu wetu wanafanya kazi hiyo, naamini katika mpango wa bajeti yetu ya mwaka wa fedha 2020/21 jambo hilo tutaliaddress vizuri kwa maslahi mapana ya wananchi wetu.